Kwa siku ya pili na shughuli za uokoaji zinaendelea katika eneo hili licha ya miundo msingi ya kupenya hadi eneo la tukio ikiwa changamoto kwa waokoaji hawa. Wakazi wengine wakitazama kutoka majumba yao wasiweze kusaidia. Idadi ya waliofariki ikisalia kuwa 16 na watu 69 wasijulikane walipo.
Rescue commander ameniambia kuna mili mitatu zinaonekana, lakini mahali hizo mili ziko kufikia sio rahisi, itachukua muda.
Na licha ya kazi yenyewe kuwa ngumu, waokoaji wakisaidiwa na wanajeshi na vijana wa NYS bado wana matumaini makubwa.
Tuna matumaini kwa sababu ishafanyikana. Nimesema kwanza pale Ongata Rongai tulikaa siku 3 tulipata mtu, na watu walikuwa washasema wale watu wote labda washafariki. Kwa hivyo hapa pia tunaweza pata watu wazima.
Viongozi nao wakifika sehemu hii ili kutathmini kilichotokea, huku gavana wa Nairobi Evans Kidero akionekana mstari wa mbele licha maafisa wa kaunti yake kutowajibika katika kuchukua hatua dhidi ya wenye majumba ambayo yalikuwa yamewekwa alama ili kuvunjwa.
Human life is human life. Of the 42 tribes in Kenya, there's none which is more sacrosanct than others. So we will not listen to those political issues and we'll do what needs to be done.
Waliobahatika nao kusalia kumshukuru Mola. Kwa sasa mwenye jumba ambaye anajulikana kama Kamau bado hajapatikana. Kwa siku ya pili sasa, shughuli za uokoaji zingali zinaendelea, huku gavana wa Nairobi Evans Kidero akitoa onyo kali dhidi ya wataalam na maafisa wa kaunti walioidhinisha ujenzi wa jengo hili siku ya Jumatano. Nasteha Mohamed, Nipashe Wikendi, eneo la Huruma.